Naam, karibu tena. Tukisonga mbele, kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka amewataka wakazi wa maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya kupigia kura mwaniaji wa urais wa muungano wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga ifikapo tarehe 9 mwezi huu. Akizungumza katika jimbo la Wajir, Kalonzo alisema jamii za wafugaji zitafaidika pakubwa pindi serikali itakapobuniwa na muungano wa Azimio. Mbunge wa Wajir Mashariki Rashid Kasim na mgombea ugavana wa Wiper Siad Abdullahi walihimiza serikali kuwasaidia waathiriwa wa mkasa wa moto wa soko Mjinga ulioharibu mali ya mamilioni mwezi uliopita.
Leo ni Jumatatu, kesho Jumanne, Jumanne ile ingine mnarauka mapema, mnarauka mapema. Jogoo wa kwanza akilia, vijana mnarauka kwenda kupigia Raila, na mtaona jina ya Martha Karua ndiye mgombea mwenza, na sisi wenzake tutakuwa tayari. Kenya imeamua kila mahali. Kenya imeamua kwanza hapa Wajir hakuna hata wheelbarrow candidate. Nafahamishwa hiyo, wajipigieni makofi.
Ninakuomba, mimi najua utaunda serikali yako, serikali ya Azimio, inshallah tarehe 9 mwezi wa 8 2022 serikali itakuwa serikali yako. Tujenge upya hii soko ya Soko Mjinga, haita gharama mingi, na ardhi iwe ya kina mama. Wamezoroteka, biashara yao imeharibika, wanategemea hii soko.
Mnataka tupate mawaziri, mnataka tupate ma PS, mnataka tupate ma CEO ya corporation, mnataka maji, mnataka stima, mnataka sewage. Pigieni Raila Amolo Odinga na Stephen Kalonzo.
Tukitoka Wajir tuelekee Busia ambapo mkazi mmoja kutoka wadi ya Nangina eneo bunge la Funyula kaunti ya Busia anauguza majeraha huku mali ya thamani isiyojulikana kuteketezwa baada ya wafuasi wa mirengo miwili pinzani ya kisiasa kukabiliana na kusababisha hasara hiyo. Delux Ouma anadai kuwa wafuasi wa mwaniaji wa wadi mmoja walimvamia na kuteketeza nyumba na mali yake ya kima ya cha shilingi 100 kabla ya kumpiga kwa silaha butu alipokuwa akijaribu kujiokoa kutoka kwa nyumba hiyo, hali iliyompelekea kupiga mayowe ili kuwaita majirani kumwokoa. Ouma anadai kuwa alikumbana na wahuni hao kwa msingi kuwa yeye ni mfuasi ama mgombea mmoja kinyume na wafuasi wa mpinzani wake.
Ya jana karibu wanimalize.
Kulikuwa na wale wengine wapinzani wengine ambao walikuwa pale pia kando, walikuwa makabwa. So kwa hiyo harakati tulikuja tukaongelesha nako, kaambia kwenda huko sijui na kwa mimi nikamwambia pia baki na wako huko, acha manifesto ya mtu ifanyike. Nikaanza kusoma manifesto ya mheshimiwa wangu akiwa kama mawangu, kawatajia vitu tatu zile ambao zenye najua ya kwamba mtu ametengenezea bodaboda shed, ya pili amefufulia watu milipuko zile maji ambayo ilikuwa imekufa na tumekuwa na mheshimiwa mwingine miaka 5 hadi miaka 10 hajaifanya. Ya tatu jaribu kusaidia watu wengi, watu karibu 4 ambao najua yenye amejengea nyumba. Na nikamuuliza wewe pia tengeneza yako pia nataka kuniambia kwa mimi nimetaja kwa zangu tatu, wewe pia taja yako ingine.
Nilikuwa natarajia kupokea mheshimiwa wangu. Kwa hiyo harakati, wale watu wa mpinzani wa mwenzetu walikuja kunivamia. Kwanza walianzia nyumbani kunitusi nyumbani. Mimi nikajua tu hiyo ni jokes. Kufika pale mahali tulikuwa na venue, hao jamaa kumbe walikuwa na nia mbaya, kuja pale wakanivamia na wakaanza kunipiga. Kuna mmoja wao alikuwa na chuma kwa mkono na akanipiga kwa kichwa. Sasa kitu ningependa kuomba tafadhali, sisi tufanye siasa ya amani.
Wafuasi wawili wamekatwa. Naomba serikali iingilie katikati, commissioner wa security, kwa sababu tumeripoti hii cases zaidi kwa police stations, lakini hazichukuliwi maanani.
Washikadau wanaosimamia mikataba ya amani katika eneo la kaskazini mwa bonde wamewataka wanablogi Ukipenda bloggers kutochapisha taarifa za kuchochea umma katika kipindi hiki taifa linajiandaa kwenye uchaguzi wa Agosti. Viongozi wa dini, wafanyabiashara na wataalam walikuwepo ili kuwaelekeza wanablogi hao.
Tumekuwa hii vikao kuanzia takriban wiki moja iliyopita na tumeweza kukutana na vikundi tofauti tofauti. Tumekuja hapa tukaongea kuhusu amani, na katika hizi vikundi vyote haswa wanasiasa ambao walikuwa na sisi juma iliyopita, tulikubaliana kwamba watatumia taasisi zinazohusika iwapo watashindwa katika hiyo viketi ambao wanatafuta haswa kotini, na kama vile vile kama wataridhika pia vile vile wako na uhuru wa kuja kukutana na hii kikundi ya eminent person, kwa sababu katika hii kikundi kuna international mediators ambao wataweza tukaa chini tuangalie na tuweze tuone vile tutaweza kuwapatanisha wote pamoja.
Eminent persons wamefanya kazi nzuri sana ya kukutana na stakeholders wote ambao wanahusika na uchaguzi, ambao wana uwezo ya kuharibu amani au kuweka msingi wa amani.
Hali ya biashara katika kaunti la Uasin Gishu iko sawa. Hatujapata wanabiashara ambao wamefunga biashara zao, lakini biashara inaendelea kama kawaida. So sisi tunaomba tuendelee hivyo, tuendelee kukaa hivyo, tuendelee kukaa na amani, sababu hatujapata tashwishi lolote na wanabiashara, biashara inaendelea kama kawaida.
The content that the people consume or those who follow us, to ensure that we bring out the facts and ensure that we have a peaceful elections and we have a peaceful elections and post elections.
Hata baada ya election tutakuwa na jukumu pia kuwaombea na hata kuwazungumzia wote ambao watakao kuwa wamefaulu na hata wale ambao hawatakuwa wamefaulu.
Na mgombea wa kiti cha ugavana kwa chama cha ODM jimbo la Makueni, David Masika ameahidi kuangazia swala la elimu na maji pindi atakapochaguliwa kuwa gavana wa jimbo hilo. Masika aliyesema hayo alipokuwa akitoa vifaa vipya kwa shule ya Unoa ya watoto walemavu. Fedha za ukarabati wa shule hii zilitokana na mchango uliofanyiwa kufanikisha mazishi ya mkewe Masika, Bi Ndeve Masika, aliyefariki na kuzikwa mwezi uliopita akiugua ugonjwa wa saratani.
Kujeni, hata wale wengine naona wanakuja. Simameni tu hapo mheshimiwa. Lakini huku kungali kunafanyiwa kazi.
Tulikuwa tumeahidi kuifanya, kama mnakumbuka, wakati bibi yangu alituacha, kama familia tulisema badala ya kutuletea flowers, wa contribute zile flowers to a special account, ndiyo hizo tuweze tukazitumia zile pesa kuanza kusaidia wale hawajiwezi. Kwa hivyo wakati nilikuja tuliona ya kwamba kutoka wakati ule ilijengwa, haijakarabatiwa, haijakuwa renovated, na tena shule yenyewe ya Unoa ni shule kubwa sana, watoto kama 1200 ni wengi sana. Kwa hivyo hii ni mwanzo tu. Nitajaribu vile tuwezavyo tuone ya kwamba hasa au wako na hii special needs wanashughulikiwa, lakini zaidi wakiwa hapa sasa ni rahisi kuona ni nani anaweza akapata tibabu ndio awe mtu kamili.
Nami kama mzazi wa shule ya Unoa, jambo la kwanza tunashukuru ni kwa sababu tulipata mmoja wa wale ambao wanagombea kiti ya ugavana akatutembelea katika shule ya Unoa. Nikikumbuka vizuri, jambo la kwanza alipata watoto wetu wakiwa na njaa, wakiwa wakunywa uji saa 4, na akaingililia, na sasa watoto wetu wanakunywa uji. Na akapata ofisi kama ya mwalimu wetu mkuu ikiwa iko hali mbaya, lakini saa hii imetengenezwa na ni ofisi ambao inafaa shule kama hii.
The admin block ambayo nayo ilikuwa mbaya, ilikuwa na mashimo shimo kila mahala. Kwa hivyo tukaanza na admin block tukatengeneza, na tukakuja huku kwa dormitories ambazo tumefanya renovation, tukaweka tiles kwa the latrines, tukatoa latrines tukaziweka nje, na tukawa na bathrooms ambazo ni very standard.
Tuangazie masuala ya kilimo ambapo baada ya kufungwa kwa takriban miaka 8 hatimaye matumaini ya kampuni ya sukari ya Mumias kurejelea shughuli zake za kawaida yamefufuliwa tena na mwekezaji wa kibinafsi alikabidhiwa kiwanda hicho. Zoezi la kukarabati mashine na kutayarisha mashamba kwa upanzi miwa likiendelea, sasa waliokuwa wakulima wa miwa na ambao waling'oa zao hilo kufuatia kufungwa kwa kampuni hiyo wametakiwa kurejelea kilimo hicho katika juhudi za kuhakikisha kuwa kiwanda hicho kinapata miwa ya kutosha. Wakiwahutubia wanahabari baada ya kikao na baraza la wazee wa jamii ya Wanga, wakulima wa miwa wameelezea kuridhishwa na juhudi za mwekezaji wa binafsi aliyekabidhiwa jukumu la kufufua kiwanda hicho.
Mkono yule investor ambaye ako kwa ground sasa, huyo ndio tunaunga mkono, na tulikuwa na matumaini sana huyu investor atajaribu kutatua matatizo yetu ambayo tumekuwa nayo miaka 7 hii. Na sasa tunasikia na huzuni kwamba mambo ingine imeenda kwa koti kusimamisha huyu investor.
Other stakeholders, our politicians, namuomba kabisa mtusaidie wale watu ambao wanaenda kwa court wawachane na maneno ya court, na court hatuwezi kuwaambia la kufanya, lakini we want them to be human when they are sending out the court orders. Wale wakulima ambao wameng'oa miwa yao na wameanza maneno ya kupanda mahindi, namuomba mrudi kwa kupanda miwa, kwa sababu factory ambayo mlikuwa mnasema hakuna iko itasiaga na tutapata pale ya kupeleka miwa yetu.
Kweli ni furaha iliyoje kwa wakulima hao ambapo sasa wataanza kupeleka miwa yao katika kiwanda hicho ambacho kimepata mwekezaji mpya wa kibinafsi. Tuangazie masuala ya usalama sasa. Mzee mmoja wa miaka 61 kifo ameponea kifo kwa tundu la sindano baada ya kupigwa risasi iliyomjeruhi katika kijiji cha Muruku, wadi ya Salama, jimbo la Laikipia. Peter Theuri alipigwa risasi kwenye paja lake la kushoto huku majirani wakijaribu kuwatafuta wavamizi wawili waliotoroka na zaidi ya mbuzi 70 kwenye tukio hilo la saa 2 usiku. Mwathiriwa huyo sasa anaendelea kutibiwa katika hospitali ya rufaa ya Nyahururu baada ya kupelekwa na majirani. Madaktari wamesema kuwa Theuri ataruhusiwa kuondoka hospitalini baada ya uchunguzi. Wakazi sasa wanaitaka serikali kuboresha usalama kwenye eneo hilo ambalo limekuwa likishuhudia utovu wa usalama.
Tukasikia milio ya risasi, hatukujua ni nini. Ndio tulirudi tukasikia nduru imepigwa, tukasikia ni mbuzi ya mwenyewe tukaanza kufuata, ndio tulifuata kama kilomita 1.5 hivi, ndio tukakuta mahali walitujifishia, mimi nikagongwa. Kugongwa ndiye mimi nilisikia wakagonga risasi moja, ya pili ndiye ilinigonga, na nikasikia mugando, ndiye nilisikia kuganda, ndiye mimi nikasikia risasi imenipiga.
Kweli Peter Theuri aweze kupata afueni ya haraka kutokana na kupigwa risasi huko. Tuangazie masuala mengineo. Maafisa wa polisi katika jimbo la Isiolo wamejukumika kuangazia visa vya dhulma za jinsia. Wamepokea mafunzo maalum ya jinsi ya kukabiliana na visa hivyo katika kaunti hiyo, hasa wakati huu wa uchaguzi. Kwa mujibu wa waandalizi wa mafunzo hayo, visa vya dhulma za jinsia vimeongezeka kote nchini, hali wanayosema imechangiwa na hofu ya uchaguzi mkuu. Naibu kamanda wa Isiolo Felix Muli amesema maafisa wake walipokea mafunzo hayo ambayo yataongeza ujuzi wao katika utendakazi.
During this time ya elections, there is a lot of electoral gender-based violence which is going on. And some of them are reported, some of them are covered. There's a lot of many things which is going on. How many houses are broken because the husband is on another party and the wife is on another party. So, and the children are also the youth. So there is a lot. Families are breaking and the brothers and the sisters are fighting each other all around.
This training was supported by Nomadic Women for Sustainable Development and Reinvent. It involved teaching our police officers how to handle gender-based violent cases, starting from prevention of the same, handling of the same, investigations, and working throughout the criminal justice system with the victim, so that at the end of it, justice is served and we are able to ensure peace and security, especially during this time of elections.
Namna taarifa hiyo kutoka Isiolo ndipo ninapofika tamati ya Mbiu ya KTN. Mimi ni Suleiman Rieri, nikwage kwa heri, ubaki na wingi wa heri.